Karibu tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Chama cha mawakili nchini LSK kimejitenga na hatua ya kuwepo kwa mazungumzo baina ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome, kikiongozwa na rais wa chama hicho Eric Theuri, ambaye ameshtumu matamshi ya hivi majuzi ya naibu rais Rigathi Gachagua kwamba idara ya mahakama ni fisadi. Gachagua amebadili nia ya kumshtaki Jaji Esther Maina ambaye aliamua kesi ya ufisadi dhidi yake. Tuungane na mwanahabari wetu Felix Wanjala kwa taarifa hiyo.
That the actions and utterances of public officers must bring honor and respect to the offices that they hold.
Chama cha mawakili nchini LSK ndiyo cha hivi punde kupinga mazungumzo yanayotarajiwa baina ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome. Chama hicho kikiongozwa na kiongozi wake Eric Theuri kimemshutumu naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa kudunisha idara ya mahakama kwa madai ya kuendesha ufisadi wakati wa kusikiza kesi iliyomkabili hapo awali.
We take the position that the Chief Justice should not kowtow to the executive by submitting herself to this so-called dialogue.
Aidha, naibu wa rais Rigathi Gachagua amebadili uamuzi wake wa hivi majuzi wa kumshtaki Jaji Esther Maina kwa madai ya kuendesha kesi dhidi yake visivyo. Akiwahutubia wananchi mjini Kitale, Rais William Ruto alimshutumu kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga kwa kupinga mazungumzo hayo na idara ya mahakama.
Mimi nimeweka sahihi, kidole iko sawa, alafu ati kuna watu wachache wameenda kotini kwenda kusimamisha hiyo mpango.
Kwingineko, viongozi wa upinzani wakiwa mjini Bungoma walimtaka Jaji Mkuu Martha Koome kutotishwa na yeyote, wakisema idara ya mahakama inafaa kuheshimiwa na kila mmoja. Odinga alidai rais kukutana na Koome huenda kukalemaza kuwepo na uhuru wa mahakama.
Sema njoo sisi tuongee. Na yeye sasa anasema mimi nakubali sasa. Tuende kwa pamoja, tukae pamoja. Ah, bwana, hiyo hatutaki.
Kadhalika, LSK imemtaka naibu wa rais Rigathi Gachagua kuheshimu katiba na hivyo iwapo ana ushahidi kuhusu ufisadi ndani ya idara ya mahakama inabidi awasilishe kesi mahakamani ili uchunguzi uweze kufanyika.
And the Constitution.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira.